Jambo na habari za wakati huu mtazamaji wa Zanzibar Cable, kama nilivyokujuza hapo awali, nikakujuza kwamba nitakuwa na mgeni kutoka huko hospitali. Nitakuwa na daktari ambaye atatujuza mambo mbalimbali ya kiafya ambayo yataweza wewe kukulinda ama yataweza kukuhabarisha kujua nini ufanye ili kuhakikisha unaondokana na matatizo ya kiafya. Niko na Dr. Jenny Buraima ambaye tutazungumza mwanzo hadi mwisho kuhakikisha wananchi tunawapa elimu mbalimbali. Dr. Buraima, vipi hali za siku?
Nzuri, vipi hali? Salama, asante, asante sana.
Karibu sana Zanzibar Cable. Hii ndio Zanzibar Cable, ni ukaribishe na ujisikie kama uko nyumbani. Lakini pia nikikuangalia kama mzungu hivi yani, alafu unazungumza Kiswahili yani kama kawaida.
Ah, najitahidi tu.
Unajitahidi.
Natoka Ujerumani ya, lakini nimekaa Zanzibar kwa miaka 7 sasa hivi, lakini bado najifunza Kiswahili.
Ujerumani, okay. Okay. Hongera sana.
Asante.
Ila mimi nasema huyu kachanganya, mbona anaongea Kiswahili yani kisafi? Kumbe umekaa kwa muda mrefu, umejifunza na umeona kama Kiswahili ni kizuri bila shaka. Maana mpaka kitu umejifunza, basi hapa kuna kitu umeona kizuri zaidi. Karibu sana.
Asante sana.
Ikiwa mimi ni mzaliwa hapa, lakini natumai wewe mwenyewe ukitaka uraia wa hapa kwa sasa hivi unaweza ukapata, au inakuwa miaka misio.
Ndiyo, ya, nadhani ukikaa zaidi ya miaka 10 unaweza kupata.
Ndio.
Mm.
Sawa, nimepata taarifa kwamba umenijuza hapa kwamba jana mlifanya kambi ambayo mnatoa matibabu tofauti tofauti. Labda kambi hii ilikuwa mumeiga kwa lengo gani? Labda na matibabu gani ambayo ilikuwa mnatoa siku ya jana?
Ya, kwa kifupi lengo yetu kubwa ya Urban Care Clinic ndo kuboresha afya ya jamii.
Ndio. Okay.
Sasa kambi ya jana tumeunganisha mikono na organization mbili, moja Zanzibar Heart Foundation, Dr.
Ndio. Okay.
Ahlam, na mwingine Zanzibar Blood Bank na Health Promotion Unit Zanzibar,
Ndio.
through Dr. Magarawa. Yeah.
Ndio.
Na tumetoa huduma za afya mbalimbali, kwa mfano tumepima pressure, tumepima sukari, tumepima macho, tumetoa miwani bure, na pia tumewaomba wajamii wachangie damu, na kwa sababu hii ndo muhimu kwenye hospitali yetu.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Na kwa bahati mzuri tumefika lengo wetu. Tumepata watu zaidi ya 300 wamekuja kujipima, na tumepata watu 65 ambao wamechangia damu jana.
Ndio. Hongera sana. Sawa, mtazamaji wa Zanzibar Cable, niko na Dr. Jenny Buraima ambaye tutajadili mambo mbalimbali ambayo yamejiri siku ya jana ambayo walikuwa wanatoa yale matibabu mbalimbali kama alivyoeleza hapo awali, akiwa ameshirikiana na taasisi ama na madaktari tofauti kuhakikisha wanatoa afya au wanatoa matibabu kwa wananchi kwa lengo la kuwanusuru na majanga tofauti. Dr. Jenny Buraima huyu ametokea kwenye hospitali ya Urban Care Clinic ambayo iko kule Fumba Town. Nadhani Fumba Town kule sasa hivi naweza nikasema kumetaradadi.
Ndio.
Yaani watu ni wengi kidogo. Na ni eneo la kitalii zaidi.
Ndio, yeah.
Labda unalizungumziaje lile eneo, wewe unalionaje kwanza kabla tujaingia huko?
Sasa Fumba Town ndo mji mpya ya mradi ya Wajerumani ya CPS, na wameanza kujenga nyumba mwaka 2015, na tangu mwaka 2018 watu wameanza kuishi pale.
Ndio. Ndio.
Na kila wiki wanamaliza nyumba nyingine, alafu watu wengine wanaanza kuishi pale pia.
Ndio, ndio, ndio.
Tulipoona watu wamehamia Fumba Town, tumesema tunahitaji huduma ya afya pia, lakini sio ya watu ya Fumba Town wote.
Kabisa.
Tunatoa huduma zetu kwa watu wa Unguja mzima, lakini tunaangalia kwa ndani, tunaangalia watu wa shehia wetu wa karibu.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa mfano Dimani, Nyamanzi, Bweleo, Kisauni, Kombeni.
Kabisa.
Yeah.
Zile yale maeneo ambayo yanapakana na eneo la Fumba.
Ndio. Sasa tunakaa karibu na masheha na pia na District Medical Office.
Ndio.
Sasa Dr. Mariam ni DMO yetu na anatusupport sana.
Ndio.
Yeah.
Kabisa. Okay.
Na tukikaa tukiona kwa mfano tumeona tunapata wagonjwa wengi ambao wana tatizo ya macho, lakini sisi kwenye Urban Care Clinic hatuna daktari ya macho bado.
Ndio.
Sasa tulisema kwenye bonanza, kwenye kambi ya jana, inabidi daktari ya macho awepo.
Ndio. Awepo.
Ndio.
Ndio. Sawa, asante. Sasa tuje kwenye hii Urban Care. Kwa nini mkaita Urban Care? Kwa sababu Fumba mwanzoni ilikuwa tunasema ni shamba, lakini sasa hivi ni mjini.
Ndio. Ndio, sasa.
Lakini kwa nini kliniki yetu tukaita Urban Care kwanza?
Aha, urban kwa sababu tumejua lengo yetu. Ya, lengo ndo mji.
Ndio. Ndio kabisa.
Sasa tunakaa mjini ndo urban, na care ndo tunatoa huduma ya afya na tunapenda kuwasaidia watu, ndo we care.
Kabisa. Kabisa. Sawa, na ushiriki wa watu ambao wanakaa au wana makazi ya eneo lile na maeneo ambayo yanapakana ukoje katika hospitali yenu?
Sijafahamu sana.
Ushiriki, yani kwamba watu wanakuja katika eneo lile na wanasupport zile huduma ambazo zinatoka pale, wanafurahia.
Ndio. Ndio, kwa sababu sisi lengo yetu ni sio ya kutoa huduma za afya kwa watu ambao wana uwezo wanaweza kulipa pesa nyingi. Sisi tunatoa huduma ya watu wote. Sasa kuna system yenu pamoja na sheha kwenye ya shehia ya karibu, tuna wa identify watu ambazo hawana uwezo kubwa na wale pia wanaweza kuja.
Kabisa.
Hatuna mtu ukija kwenye mapokezi ya Urban Care sio utaambiwa leo tupate huduma.
Ndio. Hapa kwa huduma ndio.
Huduma yetu ni kwa watu wote na tumeanza kwa mfano tumeanza kadi ya jamii, inaitwa kadi ya jamii, na watu ambao wana uwezo ndogo wanaipata, wanachangia kila baada miezi 3 wanachangia 2,000 tu na watapata.
Kabisa. Ndio. Ndio. Miezi 3 unachangia shilingi 2,000.
Ndio,
Maanake hiyo ni kama kuwasaidia. Maanake hapo waoneshe wajue kuna umuhimu wa kitu fulani tu.
ndio. Ndio, halafu watapata huduma ya afya bure.
Ndio.
Pia daktari ya general, daktari ya wanawake watapewa vipimo fulani bure pia, watapewa dawa bure, kwa mfano ya pressure au ya sukari. Kuna dawa tofauti au vipimo tofauti ziko hali kidogo, lakini wanalipa, tunawaomba kulipa, lakini pesa ndogo tu.
Kabisa. Kwa mfano mimi mwenyewe sikai maeneo ya kule. Mimi nakaa maeneo Magogoni huko. Sikai huko. Yaani nikitaka ile kadi naipata, mbona rahisi sana hivi?
Ni rahisi ya
Au ni kwa ajili ya watu ambao umepakana nao?
kwa sasa hivi ni kwa ajili ya watu ya karibu na kwa sababu tumeona watu wengi wanasafiri kutoka eneo mbalimbali, lakini ilikuwa ngumu kuona wewe kwa kweli huna pesa au unataka huduma bure tu, na sisi tunaweza kutoa huduma bure tu kama tukipata watu pia wanaolipa ya kwa huduma.
Wa karibu, okay. Ndio. Ndio. Na katika bei ambazo munazitoa baina ya hawa wenyeji na wageni, bila shaka ni tofauti ama na pia wageni wanasaidiwa katika hospitali hiyo?
Tunawakupea pokea wageni pia, lakini sisi hatutofautiana na watu wa Zanzibar au wageni. Tunatofautiana kwamba una bima au huna bima.
Okay.
Kama huna bima ndo unalipa mwenyewe kila kitu, unapata bei nafuu pia. Ukikuwa na bima ya afya na bima ya afya itarudia pesa yako, utapata bei nyingine, lakini sio kama Wewe ni mgeni alafu unapata bei hii, ndo una bima ya afya unapata bei hii, hauna bima ya afya unapata bei hii.
Mm. Mm. Ni bima. Mm.
Kama una uwezo kubwa kwa umepata kadi ya jamii unapata bei, unapata bure au bei hii.
Yaani natamani nije.
Karibu.
Natamani nije hata kama siumwi, nije tu kwanza nije nikutane huko niambie bana, kuna moja mbili tatu hapa kwa mazingira unavyonielezea yanaridhisha sana.
Inabidi uje kabla hujauma. Inaitwa prevention, au sio?
Ukweli. Ni ile kwamba kuangalia afya yako mara kwa mara. Nadhani madaktari mnatusihi sana tu tuna taratibu ya kuangalia afya zetu mara kwa mara. Kwa hiyo bila shaka nitamkamata Mr. Hator producer kule nilete huko, bila shaka yeye anapajua.
Karibu.
Sawa. Sasa kwa ujumla katika kambi ya jana umeniambia mmepima pressure, mkapima sukari nadhani.
Ndio.
Sasa labda kipimo kikubwa ambacho ilikuwa mnafanya kipimo gani
Ya kawaida au jana?
siku ya jana?
Ya jana kipimo kubwa ilikuwa kipimo cha ya macho.
Macho.
Kwa sababu pia tumepokea wanafunzi ya skuli ya Bwefumu, Kisauni na Kombeni, na wanafunzi wengi walihitaji kupima macho.
Okay. Mhm. Vipi, mliwapatia miwani ama?
Ndio.
Ila unajua kuna kitu kimoja, kuna wanafunzi wanapenda ile kuvaa miwani, yaani akimwona mwenzake kavaa kapendeza, na yeye anataka avae.
Aha. Lakini sio ya.
Ilikuwa labda vitu gani ambayo mnazingatia kuhakikisha huyu kweli anaumwa au huyu haumwi? Kuna wengine unaweza kuna ule utaratibu wa kumwekea herufi akawa anaangalia hivi, akawa anaangalia.
Ndio, kuna inaitwa Snellen chart.
Ndio.
Ndo chart kubwa kama hivi na una saini au alphabet, ndio, alafu zinakuwa kubwa juu, alafu zinaenda ndogo ndogo ndogo.
Mhm. Zipo alphabet pale. Okay. Mm. Moderate size alafu zinakuja ndogo ndogo.
Ndio.
Okay.
Na daktari ya macho anakaa na mgonjwa na anamuuliza mpaka wapi unaona, alafu kama utaangalia kama huoni vizuri atapewa miwani, sio ya kupendeza tu.
Mhm. Hey, kuna wengine anajidai, sioni hiyo, sioni hiyo, alafu hajui kama anajiharibu.
No, watajua.
Sawa. Lakini pia nimepata taarifa kwamba pia saratani ya matiti ilikuwa mnaangalia au mnatibu.
Ndio. Kuna daktari ya wanawake pale Urban Care na Oktoba ni mwezi ya uchunguzi ya saratani ya matiti.
Mhm. Ndio.
Sasa kwenye mwezi huu tumetoa huduma nyingi na elimu nyingi kwenye skuli na kampuni fulani mbalimbali
Mhm. Mhm.
kuwasaidia kufahamisha saratani ya matiti ndo nini na inatibika kwa njia gani na kwa nini ni muhimu kujichunguza mwenyewe na kwenda daktari kufanya uchunguzi.
Mhm. Ndio. Ndio.
Sasa jana tumetoa pia elimu hii na pia daktari wenu ya wanawake wetu wanawake amechunguza wanawake na tumefanya ultrasound tukiona kuna mtu yeyote ambaye ana lump, ya, ana kitu haikai vizuri, tumefanya ultrasound, tumeangalia kwa ndani, tumetoa biopsy kuiangalia, yeah.
Mhm. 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 Okay. Hii saratani ya matiti inatibika?
Inatibika, ndio. Tatizo hapo Zanzibar ndo watu wanachelewa kwenda kwa daktari, na kwa sababu kuna stage tofauti ya saratani ya matiti.
Ndio.
Inatibika vizuri ukienda kwa daktari mapema, ya, kwenye stage 1 au ya pili, lakini ukienda kwenye stage ya 3 au 4 itakuwa shida, kwa sababu saratani ya matiti haibaki kwenye titi, inaenda kwa ndio, inaitwa metastasis.
Ndio kabisa. Mhm. Inasambaa katika mwili.
Sasa inaenda kwa mwili wote, kwa mfano maini au kwenye pumu, ubongo, na hii haiwezi kutibika, ya, hatuwezi.
Mm. Sawa, labda tuanzie hapa. Hii saratani ya matiti sasa inakuwa inasababishwa na nini?
Hii ni swali gumu kidogo kwa sababu tunasema sababu ya saratani ya matiti kawaida ni inaitwa idiopathic. Sasa hatujui.
Yeah?
Mm.
Kuna risk factors ambazo zinaweza utapata risk zaidi kupata saratani ya matiti.
Mhm.
Kwa mfano genetics, kuna gene moja inaitwa BRCA gene, yeah?
Ndio. Ndio.
Inaweza kuisababisha ukikuwa na hedhi, ukianza hedhi mapema, inawezekana unapata risk kubwa zaidi kupata saratani ya matiti.
Ndio. Ndio.
Pia kama hujanyonyesha mtoto inawezekana, yeah, lakini sio, hamna sababu, yeah.
Ndio. Okay. Ndio. Kuna watu wanasema ah, bana nikimnyonyesha yatapungua, yatakuwa madogo. Labda kumbe ni athari pia.
Ndio,
Sawa. Mimi nilifikiria labda inaweza kusababishwa na damu, labda mtu damu yake chafu. Sio hivyo.
sio hivyo.
Okay, asante sana.
Yeah.
Na mavazi, usafi vipi? Usafi inawezekana kuna isijekuwa sigiria zinachangia saratani. Yaani kwa maana usafi wa mtu mwenyewe unaweza ukasababisha.
Sio. Haiwezekani.
Mm.
No. Ni idiopathic.
Kwa hiyo
Sasa muhimu ujichunguze genetics au hamna genetics, hatujui.
inatokana na genetics.
Yeah?
Aha.
Idiopathic ndo maana kwa sasa hivi sisi daktari hatujui inasababisha na gani.
Ndio. Mhm.
Kansa ndo kuna cells haziko kwenye hali ya kawaida, yeah?
Ndio.
Zinakuwa tu, yeah?
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Labda ni waambie wa Tanzania na watu wengine, labda ni hatua gani ambazo rahisi. Pale umeniambia kwamba mtu awe na tabia ya kujiangalia, awe anajiangalia kwamba anayo maradhi hayo au la. Sasa labda ni hatua gani za rahisi mtu afanye kujigundua kama mimi bana sasa hivi nina saratani ya matiti, na viashiria gani, labda ni sehemu gani na sehemu gani itamwashiria kwamba hapa bana ukiona hivi ni una saratani ya matiti.
Sasa wanawake wote wakianza kupata hedhi wao, wanaomba kujichunguza mwenyewe kila mwezi wiki moja baada ya hedhi.
Mhm. Mhm. Ndio.
Yeah? Watajiangalia mwenyewe
Mhm.
mpaka huku na titi wote ndio na matiti wote mbili, wakiona mabadiliko yoyote, wakiona lump, wakiona wanapata maumivu sehemu fulani na hayatoki, jipu, wakiona kuna maji au damu inatoka kwenye chuchu, waende hospitali.
Kwenye kwapa, makwapa huko. Mhm. Majipujipu kidogo kumevimba. Mm. Mhm.
Yeah. Sasa ukijichunguza mwenyewe kila mwezi utaona mabadiliko mapema.
Mhm.
Kama hujajichunguza hujui hali ya matiti kwa kweli, hujui sasa imekuwa kidogo hajakuwa moja imekuwa kubwa au sijajua kwa sababu sijajichunguza.
Mm. Inawezekana kubwa au moja mdogo.
Yeah.
Sawa, asante sana. Na labda umri, tuanze kwenye umri. Umesema mtu akianza kutoka na hedhi, akianza kupata zile siku zake, labda na umri gani ambao kuanzia umri huu kuna hatari zaidi ya kupata haya maradhi ya matiti?
Ndio. Inaanza ukiona statistics globally, inaanza na miaka 30, 35.
Mhm. Okay.
Sasa na risk kubwa itakuwa baada ya miaka 40. Ndio maana nchini nyingi una wanawake zaidi ya miaka 40 wanaitwa kufanya mammography.
Mhm.
Hapa pia Tanzania wanafanya mammography Dar es Salaam. Yeah.
Mhm.
Hapo Tanzania pia ndo uchunguzi ni muhimu zaidi kwa sababu mammography ni ghali sana, yeah.
Mm, kabisa. Mhm.
Na pia hapo utafiti zinaonyesha kama kuna wanawake wengi chini ya miaka 30 ambao wanapata saratani ya matiti pia.
Mhm. Mhm. Okay, sawa. Na katika hospitali tuondoke kwenye kambi, tutarudi tena kuangalia miwani kwa undani.
Ndio. Sawa.
Tuje kwenye hospitali yenu nyinyi sasa. Hospitali yenu nyinyi mnatibu maradhi gani na maradhi gani au matibabu gani mnatoa?
Sisi tuna daktari aina tatu kwa sasa.
Mhm. Mhm.
Moja ni general practitioner, yeah? Na nyingine ni daktari ya wanawake, mwingine ni daktari ya ngozi.
Mhm.
Yeah.
Ndio.
Baadaye tunaongeza daktari ya meno kwa mfano.
Ndio.
Na pia kuna maabara. Sasa kwa sasa hivi tunatoa huduma ya kawaida. Ukiuma unaweza kuja, ukijua una pressure, una sukari, unaweza kuja.
Mhm.
Na
Mhm.
hatufanyi upasuaji kwa sasa.
Mm.
Upasuaji kubwa.
Mm.
Ukikuwa na shida ndogo tu ya kwa mfano umeanguka, umepata cut, tunaweza kuitibika, lakini upasuaji mkubwa hatuwezi kufanya, tuna refer.
Mnafanya surgery. Okay, sawa. Umesema hapo hospitali yenu ina madaktari watatu nadhani umesema ambao wamebobea katika masuala ya wanawake na ukataja na wengine. Sasa hawa au wengine umeniambia kwamba baadaye mna uwezo wa kuja kuongeza madaktari, labda ajira mnaitoa hapa ama wanatoka huko nyumbani?
Ah, no, no, no. Daktari wenu wanatoka Zanzibar au Tanzania bara. Ya, kuna daktari ya ngozi anatoka Ufaransa, lakini tunajitahidi kupata daktari ya hapa kwa sababu wagonjwa wetu ni wananchi ya, sio wageni tu, na tukipata daktari wageni na wanapata shida kama mimi na Kiswahili, itakuwa ngumu kufahamiana na ndio.
Mfaransa ndio. Ndio kabisa. Eh, ngumu sana kujiintroduce wawili na moja mbili tatu. Sawa. Yani pia nimekusudia kwamba katika malengo yenu madaktari ambao watakuja watatoka huko ambao yani maanake si umesema kuna madaktari mtaongeza katika hospitali yenu ama sio, katika kliniki yenu.
Ndio. Ndio.
Sasa mnatarajia kutoa huko na vitu ambavyo vinapatikana ndani ya hospitali yenu mnatoa wapi? Labda mnaagizishia wapi?
Sijafahamu swali.
Mfano dawa si zipo zile equipment ambazo zinapatikana pale.
Ndio. Ndio.
Sasa madawa na mambo mengine mnatoa wapi? Labda mnashirikiana nani kukuleteni hizo dawa ama mnanunua hapa hapa Tanzania?
Tunanunua hapa hapa.
Hapa hapa Tanzania.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo kule hakuna labda balozi labda unasaidia kwenye hospitali, labda mnashirikiana nini na taasisi gani ama organization gani kuhakikisha vifaa vinapatikana pale vya matibabu na baadhi ya dawa?
Okay. No, vifaa vyenu tunavinunua ya mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Dawa pia tunavinunua.
Mhm.
Kwa sasa hivi huduma zote tunazotoa, dawa zote tunazotoa, tunanunua mwenyewe, alafu tunawapa wananchi. Ndio maana nimekwambia tunapenda kutoa huduma kwa watu wengi, na pia tunatoa dawa bure kwa watu kama hawawezi kwa kweli kununua, lakini tunahitaji watu wengine pia ambao
Mhm. Mhm. Ndio. Waweze kusaidia.
wanalipa kwa huduma, yeah?
Okay, ndio ndio.
Sababu tukipata watu tu hawawezi au hawalipi, labda hawawezi, itaumiza sisi pia.
Itadhorotesha, itaweza ku itadhorotesha miundombinu ya pale.
Ndio.
Sawa. Na katika mambo ya yani, naweza nikasema kwamba mnatoa elimu yoyote labda kwa wale madaktari wadogo wale ambao wanajifunza katika hospitali yenu, mnatoa hiyo?
No, bado hatujaanza. Tunapata nurse kutoka Uholanzi wanakuja
Mhm. Mhm.
kwa elimu zao na kuangalia hali ya, au jinsi ya kutoa huduma za afya hapo Zanzibar.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa madaktari wengine hapo bado hatutoa.
Okay. Sawa. Na mnashirikiana vipi na serikali yenu ya Uholanzi?
Sio serikali, ni skuli fulani, skuli ya nurse Uholanzi, na ukisoma pale unahitaji kama miezi, kama nasema miezi 6, unahitaji kwenda kwenye hospitali tofauti tofauti kuangalia
Mhm. Mhm. Mhm.
jinsi ya kutoa huduma na kusaidia pia kujifunza, na wanaweza kuifanya Uholanzi na lakini pia hapo Zanzibar na Tanzania bara pia.
Okay, sawa. Sasa Turudi jana mulifanya kambi, turudi tena tuje katika ile matibabu ambayo muliyatoa kwa frequently, yani muliyatoa sana siku ya jana, au matibabu makubwa ambayo ilikuwa mna lengo kuyatibu siku ya jana, labda katika takwimu yenu ama ati takwimu, yani katika idadi ya watu ambao wamehudhuria, unaweza ukanipa idadi ya washiriki waliokuja katika kambi yenu?
Sasa kwa wengi wamekuja kwa kupima macho ya hii ya kwanza, ya pili ilikuwa pressure, ya tatu sukari. Hii ni pia kawaida kwenye kliniki yetu. Tukiona ukiangalia wagonjwa kila wiki ambayo wanakuja, ya kwanza, tatizo ya kwanza kwenye shio letu ni pressure. Ya, hii ya kwanza.
Ndio.
Na tatizo kubwa ndo watu hawafahamu kurudi clinic kupata dawa tena.
Ndio. Matibabu zaidi. Ndio.
Yeah, kupata dawa tena. Wameshapewa dawa, pressure zao inakaa vizuri, alafu
Hawaji kumaliza dozi. Dozi
hawajafahamu kama sio kumaliza dozi, unaendelea kutumia dawa na lazima urudi. Sasa wagonjwa wengi tunaopata wana pressure kubwa, alafu tunawauliza sasa mbona zamani umepata dawa za pressure? Jibu ndo ndio nimeshapata, lakini nimemaliza dozi miezi miwili nyuma. Yeah. Wamesahau, hawana pesa kununua tena, na hii itakuwa shida kwa sababu pressure yako inashuka, inashuka, inaongeza, inashuka, inaongeza.
Ndio.
Hii ni shida kubwa kwa afya, ndio.
Na inakuwa ni tatizo kwa afya yake. Labda sawa, unaambia nini watazamaji? Labda cha kuongezea, unatuambia cha kuongezea, labda una chochote cha kutuongezea ukatupa elimu kuhusiana na masuala ya afya.
Naam? Ya, naomba wananchi waende kwa daktari kwa taratibu. Wakishajua, wakikuwa na maradhi ya NCD, non-communicable diseases, kama kisukari au pressure, na daktari anasema, wakiona daktari, kawaida daktari anasema urudi baada ya miezi miwili au nini, uende, ya, usisahau na usikae nyumbani usema mimi niko safi, mimi sina shida kwa sasa, kwa sababu hii ni shida.
Ndio, ndio. Ndio, uende ukapate matibabu.
Ukikuwa na pressure itakuwa shida kubwa kwa sababu hujajua ndani ya mwili inafanya nini.
Ndio.
Ukikaa na pressure kubwa kwa muda mrefu, unapata shida ubongo, unapata shida ya moyo, ya maini, ya figo, mwili wote.
Okay, sawa, asante sana. Kwa hiyo wananchi nadhani tayari mumepatiwa wito huo wa Daktari Jenny Buraima akitokea kule kliniki ya Urban Care iliyopo Fumba. Na mwananchi akitaka kufika labda aje tu moja kwa moja Fumba. Fumba ni kubwa sasa hivi. Labda afuate vigezo gani labda?
Mwezi moja nyuma tumehamia Fumba. Sasa Fumba wamefungua commercial center kubwa. Na hii sio ndani ya geti. Unajua mji ya Fumba ina geti kwa makazi ya Fumba.
Ndio.
Sasa huwezi kuingia bila ruhusu kama hujakaa pala au kama huendi kwa mtu anaokaa ndani.
Ndio.
Lakini sisi hatupo ndani, ya, sio lazima kuingia kwenye geti yoyote, tupo nje.
Ndio.
Ya, utaona jengo kubwa.
Okay. Ndio, na hiyo inadhihirisha kwamba ni mnatoa matibabu kwa watu ambao mmepakana nao, kwamba hamkuingia ndani ikawa kwa usumbufu kwa watu.
Ya. Ndio. No.
Asante sana Dr. Jenny, na nadhani tumefikia pazuri, na kama nilivyokuambia nitafanya maandiko nije huko, nitafanya mipango nije hospitalini kwenu.
Karibu.
Kwa vile umenikaribisha nitafurahi sana. Asante sana. Nilikuwa na Dr. Jenny Buraima kutokea kliniki ya Urban Care iliyopo kule Fumba, ambapo ametujuza mambo mbalimbali kuhusiana na saratani ya matiti, lakini pia siku ya jana walifunga kambi katika kutoa matibabu ya macho, ambapo wananchi mbalimbali wametibiwa na kupatiwa matibabu kikamilifu. Nami naitwa Mohamed Mfaki, tunatamatisha kipindi hichi asubuhi ya leo na kutakia asubuhi njema na kwa heri.